Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto na inavyoonekana huenda bwana siku ya jana ikawa ni siku ambayo ikaleta rehema na matunda kwa Hamisa Mobetto,
Yep. Okay, ikaleta positive result.
ikaleta positive result. Na hii hapa hivi ni baada tu ya yeye siku ya jana kuweza kufanya mahojiano na CEO wa kinywaji cha Berea ambaye anaitwa Brett Berish, na Hamisa Mobetto akaweza kusema kwamba bwana yeye anatamani sana kufanya collaboration hata moja tu na Rick Ross.
Okay. Sawa sawa.
Na watu wengi wamemkataa wakasema, oh, Hamisa Mobetto anaota ndoto za mchana afanye ngoma na maana alisema Rick Ross na Chris Brown, Wizkid na Davido.
Yeah.
Alisema ufanye kazi na Rick Ross na Chris Brown, ufanye kazi na Rick Ross kwa sauti gani? Sijui nini unaimbaga nini?
Sijui kuimba.
Hujui kuimba. Umeshindwa kuimba na Marioo, unataka kuimba na Rick Ross, utaweza?
Okay.
Unajua zile watu wamemkataa kweli kweli, lakini kwa jinsi ambavyo sasa mambo yanazidi kunoga na mambo yanavyozidi kuonekana, huenda kwa baadaye haya maneno ya Hamisa Mobetto yalikuwa ni maneno ikaja kuwa vitendo.
Yeah.
Na Rick Ross siku ya jana alikuwa pia anafuatilia. So Hamisa Mobetto baada ya kumtaja kwamba anatamani kufanya naye ngoma, so naona Rick Ross alianza kumfuatilia, labda akajua muziki yake na nini na nini, huyu mdada labda anatokea wapi, mdada anaimbaga nini, muziki wake ukoje, unajua zile.
Kiundani. Yep.
Sasa Rick Ross baada ya kufanya hivyo vitu vyote akamtazama mtoto analipa, yuko vizuri, sura ipo, mwana mitindo safi. Rick Ross akaenda mdada wa watu akamfollow
Kwa manake asivyo.
siku ya jana tu hiyo kuongea, bwana mimi nataka kufanya kazi na Rick Ross. Rick Ross mwenyewe ameanza kujibu, amemfollow
Kama ni, basi nianze kwanza nikufuatilie kwanza kwa muda nikujue kwamba wewe ni
Lakini hiyo tu ni alama kwamba kumfollow, yani ni alama kwamba bwana liwe usemalo linawezekana.
Amemkubali. Inawezekana. Kwa maana yake wale wote ambao wanamchukulia kwamba Hamisa hawezi kufanya hicho kitu, Rick Ross kawajibu kwamba inawezekana, kwa sababu angemkaushia angeonekana hapo kimya nini wote, na akasema vile yeye akasema kwamba anatamani kama kina Rick Ross, Chris Brown, Davido na Wizkid, lakini Rick Ross kajibu hapo hapo kwamba ngoja nimfollow mtoto wa kike kwanza nione, inaonekana yuko vizuri sana.
Inawezekana. Ni hatua moja, ni ya kwanza kubwa.
Ni hatua moja kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu watu wana star mkubwa kama yule akikufollow lazima kidogo unafurahia.
Kubwa. Yeah, unafurahia.
Unaona? Japokuwa
Ingekuwa hapo msemo wa Baba Levo, hapo mtu unaenda kuchapisha unaweka unabandika kwa kumbukumbu.
Yeah. Kwa maana yake, amenifollow bwana wakati
Bwana Rick Ross amenifollow bwana. So ni hatua mojawapo kubwa sana ambayo Hamisa Mobetto inaweza ikaleta matunda, kwa sababu hivyo tu inaonyesha mtu kakukubali, mtu bwana hana ubaya wote na wewe na nini na vitu kama vile.
Yep.
Sasa na kipindi kile ambapo kulitokea na kabifu bifu kati ya Rick Ross na Diamond, Rick Ross akamwanifollow maana yake kuna beef hapo.
Kabisa. Yeah. Akamwanifollow Diamond, yeah.
Kwamba huyu mimi hata akitaka harakati yoyote mimi siwezi.
Kwa maana yake hamna maelewano. Hamna maelewano tena.
Hakuna maelewano yoyote.
Yeah.
Lakini Hamisa manake Rick Ross kumfollow Hamisa anamaanisha kwamba chochote tunaweza tukakifanya, hamna shida yoyote kwa sababu tunafahamiana.
Yeah.
Mpaka kuja kukufollow manake na kufahamu, tunafahamiana.
Kabisa. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Sasa baada ya kufanya hivyo, hapa naona watu wakasema Rick Ross kamfollow Hamisa Mobetto. Sasa kwamba Tanzania very very primitive. Kwani Rick Ross ni Mungu au ndo udangaji umekolea kwenye akili zenu?
Jamani, ni star huyo.
Lakini hii hapa hivi sio ukiachana tu na issue ya star. Hamisa Mobetto alisema mimi natamani kufanya kazi na Rick Ross.
Sawa.
Watu wakamzomea. Wewe sijui nini nini. Sasa kitendo cha Rick Ross kumfollow manake inaonyesha kwamba bwana inawezekana wanaweza wakachati, wakaendelea kuchati, wakaendelea kuchati, wakaendelea kuchati, wakaendelea kuchati, mwisho siku ngoma ikatoka.
Yeah. Hata kama sipotoa ngoma ameshajua kwamba hapo ni huyu mwanamitindo. Anaweza kaja akamtumia hata kwenye, akamtumia hata kuvalisha hata mavideo vixen wake.
Hata video vixen wa Rick Ross. Huyu hapa akasema acha chuki wewe. Hiyo ni hatua kubwa kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba sina chuki na sina shobo ya kipumbavu, mtu kichwa kwamba mtu kichwa kwa kitu cha kijinga. Anasema kwamba sina chuki na sina shobo ya kumpa, ya kupambu. Maana yake nini? Ya kunini? Ya kumpa, au ndio alikuwa na maisha hivyo?
Ya kumpa
Ya kumpa mtu kichwa cha kitu cha kijinga. Rick Ross huo ni ushamba. So kaigiza, anasema kwamba so kaingiza shingapi?
Endapo Rick Ross amemfollow hivyo. Jamani.
Wivu tu, toka ni chuki.
Huyu ana wivu. Huyu ana wivu. Huyu hapa anasema kwamba Okonko na Kitambi utawezana? Watu wanaenda mbali zaidi sasa ati Okonko.
Rick Ross na Hamisa
Ati Okonko na Kitambi utawezana?
watawezana.
Watawezana.
Hamisa na Rick Ross. Lakini sasa hivi kimeshapungua.
Sasa watu wanaenda kwenye swala zima la mahusiano tena jamani.
Baada ya kuangalia kazi, kazi tu.
Wawaze kazi. Hamisa ameomba kazi.
Ameomba kazi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa hapa ndo nawaza Vunja Bei anasemaje huko. Sasa kwamba yani nimeenda kuangalia kwamba yani nimeenda kuangalia au kwamba hawa sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida gani jamani kumfollow? Kwa sababu kwamba hakuna shida yoyote. Rick Ross ni kama Afande Sele tu aliyechangamka, hana maajabu, ameishaisha. Unaona watu walivyoanza.
Yaani nchi hii kwa kubeza hii, hapana, ni hatari.
Alimtaja mara ya kwanza watu wakasema uimbe na Rick Ross.
Wakakataa. Wewe huyo Hamisa
Wewe. Asivyo Hamisa Rick Ross kamfollow, amefoliwa.
anasema ameshakuwa ni Afande Sele aliyechangamka, hana maajabu yoyote. Yaani Watanzania yani ni kuwashinda ni kazi. Kwa sababu wanakuwa yani ana collab na nani? Ashagaishiwa huyo. Wanaweza kaingia hadi kutafuta video zake ambazo
Hivi unajua hata Chris Brown labda ndo na yeye labda angemfollow alafu akamwambia hata Chris Brown akamwambia it's possible, we can do a collaboration sijui nini, unajua zile watu pia wangesema Chris Brown ishaishiwa.
Ameshaisha. Chris Brown wa mwaka 2012 huwezi kulinganisha na sasa hivi. Chris Brown alikuwa
Chris Brown anapiga show anaenda watu wawili.
Chris Brown asio amesha, wangesema hivyo lazima ameshaishiwa, labda asivyo watu ambao wako kwenye hiti tu wakina fulani wangetaja watu hao sasa ambao wako asivyo wako kwenye trending sana. Unajua yani bana, ndio hivyo Watanzania walivyo, lakini hao kidogo kwenye game kitambo ni mastar. Nani asiyemjua Rick Ross Tanzania? Labda vijana, labda wazazi wale wazee wazee ndio wazee Rick Ross ni nani nini, lakini vijana wengi unakuta kuna wale mabango yale ambayo yanauzagwa yale, wale wanaotembezaga machinga yale, unakuta Rick Ross nini nini, kwa hiyo unajikuta wasanii kitambo wa mastar.
Yaani hapo unaongelea kwa mtu hata ambaye kama huna simu kuna mabango.
Kama una simu kuna yale mabango yanauzaga yale wanatembeza wale mamachinga, kuna yale ya Rick Ross nini, wasanii tofauti tofauti, masuperstar wa nje. Kwa watu ni wivu tu wanaumia.
Huyu hapa anasema kwamba sasa hata kama kamfollow atafanyaje? Yaani maana huyu kuimba ni zero, ni sifuri, yai kabisa, duara, sifuria, beseni, jua. Yaani mwezi, inamaanisha duara. Eti la kondomu. Anasema Hamisa yeye aendelee na fashion tu, kuimba amwachie Zuchu.
Eti kuimba ni beseni duara, yani sinia
Anasema kwamba yani kuimba ni zero, sufuria, yai, sufuri, sufuria, mwezi, jua.
mwezi jua. Kitu chochote cha mviringo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.